Yako nimepiga muda mrefu sana.
Si unajua nilikwambia nina kazi namalizia bwana.
Jamani, kazi na kupokea simu kunaendana kweli jamani?
Sasa nilikwambia nipo kwa mama na wewe. Yaani wewe unahofia nini sasa?
Ina maana ukiwa kwa mama ndo unakuwa kuna ugumu kupokea simu kweli?
Baby, nilikwambia nina kazi, nilikuwa namalizia, lakini kwani kuna tatizo baby?
Lakini nikwambie kitu.
Mhm. Nini tu baby?
Nakupenda.
Unanipenda?
Tena zaidi.
Unaweza kunifikia mimi?
Kaa!
Sikia sasa nikwambie.
Hata ningeambiwa sijui ndo nikupe zawadi gani kwenye dunia hata sielewi nikupe nini yani hata sielewi.
Nisikilize. Sikia, tupinge, eti tupinge. Nikikuta uko na mwanamke, nisikilize.
Umi nyewe wanawake ndivyo mlivyo.
Ukinikuta na sikiza nikwambie, nisikilize nikwambie.
Haya tungoje tupinge. Ila najua wanawake nyinyi ndio hizo kauli zenu.
Nikikuta,
Haya kata kata mwenyewe.
ngoja kwanza nikwambie.
Ni nakata mwenyewe.
Haya, nikikuta uko na mwanamke. Nikikuta uko na mwanamke.
Basi unichukue unipeleke mbali hata nchi ya nje.
Si unajua mimi nilivyokuwa na wivu. Wewe unao kidogo, utanifikia mimi?
Ah, tupime.
Tupime ni.
Tupime wivu.
Haya, tupime.
Pima.
Pima.
Pima vidole viwili.
Haya, moto We, acha mambo yako.
Si unaona. Wewe muone nakwambia ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Nikwambie sasa kitu kingine kizuri.
Niambie bibi wangu mimi kidogo.
Moja jumlisha moja.
Moja.
Mbili wewe, mimi na wewe hapo hivi hivi iko vipi ndio maana ngona.
Ah!
Ngoja.
Mm.
Moja jumlisha moja mbili, si ndio? Mimi na wewe yani true love wanasemaga wabongo.
Ndio.
Sisi wenzetu wanasema mapenzi ya watu.
Mm. Wawili.
Mbili.
Mmoja, mmoja bana.
Ah, wewe bwana unaona sasa. Umi unanikosea Umi. Umi unanikosea.
Sikukosee babe. Yaani wewe yani ndio unatakiwa uniamini.
Nitakuletea simu inaita. Nitakuletea Apple. Apple no.
Achana naye huyo.
Sasa upokee.
Simama tu nitaongea naye baadaye, usijali bibi.
Sasa kama mama si ndio jamani upokee simu ya mama.
Achana na wewe. Wewe unahofia nini? Usijali.
Anaweza kagomba eti mama.
Hamna, achana naye, hawezi kugomba. Usijali baby. Mimi nawe tena.
Inakuwa sio vizuri. Pokea simu lakini sasa.
Aya, poa, acha niongee naye.
Pokea simu.
Naongea naye.
Haina shida wewe.
Basi toka hapa nitaongea naye mara moja eti.
Jamani.
Usijali bibi na.
Sasa wewe mama jamani, siongele tu hapa hapa jamani. Kipi kigeni?
Ni masuala ya kifamilia bibi, usijali. Dakika hiyo dakika moja sawa.
Haya. Labda mimi sio hata mtoto wa kifamilia sasa ndio imekuwa balaa tu.
Bibi, nakwambia usijali, nakuja sasa hivi. Wewe mambo ya mgeni achana nayo, nisikilize mimi. Kwa hiyo niamini au wewe usijali bibi, nakuja. Baby.
Baby. Ah.
Niambie
Hey, safi.
baby, mama ananihitaji sasa hivi, kwa hiyo naomba niende chap.
Hey, mama kakuita sasa hivi.
Ndio mdogo wangu sana amekuja.
Ina maana mdogo wako ametoka.
Yaani alikuwa hayupo, alikuwa ametoka ameenda shule, kwa hiyo alikuwa amekaa muda mrefu. Eti baby, nakupenda.
Ah. Na sasa mbona haraka?
Nakupenda bana. Na umeona masuala. Si unajua mdogo sana amerudi mwanangu, tunajua.
Kwa hiyo sasa hivi ndo unaenda kumpokea dogo au ndo unaenda
Wewe usijali, nakuja mpenzi wangu. Eti bye.
Ah, bye.
Bye.
Haya, bye bye. Hapa kutakuwa kuna kitu. Si baby. Ila hapa mpaka itafahamika. Okay. Umi, mbona sasa hivi umebadilika tofauti na mwanzo kabisa?
Sasa nimebadilika nini? Mbona mimi nipo kawaida tu.
Umi, mimi nakujua vizuri. Yaani kuna kanyonge fulani hivi. Kutana na mimi tu nako kuna kanyonge.
Hapana, sina kiunyonge. Wewe unataka tu kile naanza kutembea hata barabarani najicheka sema tu mtu kashakuwa chizi. Sasa
Basi ukiwa na mimi angalau kidogo furaha, onyesha sura ya tabasamu kama ilivyo. Wewe bwana unajua ni mzuri, natakiwa uonyeshe kidogo.
mimi nipo sawa baby. Mbona mimi nipo sahihi? Mheshimiwa kama sasa hivi nimekuja tu hapa.
Sawa, lakini kuna kanyonge fulani ukiwa na mimi unakaonyesha.
Hapana,
Yaani kama kuna kitu fulani yani unadanganya.
hapo baby unajua. Hapana,
Hamna. Unajua nini? Mimi nimezoea ukinikuta chamla chamla na kidogo na ipo moja, lakini sasa hivi sivyo kabisa, umebadilika.
Sasa jamani, kama sasa hivi si niko hivi jamani. Si unaona niko.
Hela mama sina. Leo tu nimechukua hapa. 5,000 mimi napiga. Watu wanajua uniachie 5,000 tu.
Ilibidi tu nijiongeze, nilisha jua nilipungua sana bwana. Ah, babu.
Ndugu wangu bana, na wewe unawaiwai sana yani.
Tupo bwana babu.
Ase, yani mbona mapema hivi?
Mzee mkubwa, si unajua? Umeona bwana? Ah, nikajua tu moja kwa moja natakiwa niwahi tu eneo la tukio. Unakumbuka hata tulipokutana pale nilikuelekeza kwamba nitakukuta huku. Wewe nikasema tu nikukute mazima huku.
Sasa.
Nilikuwa nawaangalia bwana hapa wizara wanavyofanya fanya mambo yao, lakini tuachane nao. Ehe. Nipe mfumo sasa.
Kwa hiyo bana, zoezi lile nilikwambia atalifanya.
Yeah.
Na kweli nimejaribu kufuatilia, kila namna nimefanya. Lakini kuna jamaa mmoja hivi namuhisi hisi, sijui kama atakuwa ni yeye. Namuhisi hivyo kwa sababu nimemkuta wako naye.
Huyo jamaa yupoje?
Jamaa mmoja hivi, jaki mmoja hivi, mkononi hivi anavaa kidude fulani hivi kiko mkononi, mkono wa kushoto.
Ah, yani hujanielewa babu. Unajua babu nyinyi waga mnatembeaga muonioni, yani waaje yani.
Ana mmoja hivi mweusi, mwembamba, mrefu kidogo. Ninaposema mrefu kidogo ina maana sio kwamba anakaribiana na mimi, ananizidi kidogo. Kwako wewe mnaweza kama mnalingana hivi au kama kuna tofauti ni ndogo.
Ah, yani ni kijana wa mtaa gani? Mtaa huu au mtaa wa juu?
Ah, mimi nimekuta tu mtaani huko, sasa sijafuatilia kujua mtaa anaoishi yule bwana.
Unajua bwana babu, acha nikwambie tu kitu kimoja. Unajua unapokuwa una mwanamke, una invest kwake, unamtunza, umeona? Na unamchukulia kabisa kama ni mtu wako wa karibu ambaye one day mtafikia malengo fulani. Alafu anakuja mtu anamshawishi, anamtoa kwenye zile program zenu. Unajua inauma sana. Kwa hiyo babu bwana, mimi acha nikwambie kitu kimoja. Mimi nashukuru sana. Asante, lakini mimi naomba tuendelee kushirikiana zaidi ili tumjue huyo jamaa. Tukishamjua, mimi nilishakwambia hata siku ile nilikwambia kwamba mimi sitafanya kitu kibaya sana, hapana. Umeona, nataka tu kuonyesha kwamba mtu anapokuwa kwenye mahusiano na mtu unatakiwa umheshimu. Sio mtu yuko kwenye mahusiano na mtu alafu wewe unakuja unamchukua mtu wa mtu, sio vizuri kabisa hiyo babu. Umeona bwana?
Tunatakiwa sasa, hilo ni sawa. Tufuatilie kwa kina tujue, je, ni kweli?
Ah, sasa babu, wewe kuhusu ukweli na uongo huo utajulikana hapo. Kwa hiyo tusiweke complain, tuachane naye. Kwa hiyo sasa babu, mimi naona hili swala tu tushirikiane tulimalize. Na sema babu, na wewe bwana unakuja kufeli sana. Au unataka kiswaswadu kakupigia hata picha bwana. Unatembeleka simu Kenyatta ukatupa watoto wa waokoti bwana.
Sasa
Sasa hamna shida. Wacha mimi nataka niingie zangu kempu. Tutazidi kuwasiliana, tutalitengeneza hilo swala itakuwa poa.
hizi simu zenu za kileo hizi, sisi wengine tunaanza kuzeeka kwanza, hatujui hata kuzitumia. Sasa si nyie watoto wa sijui mnaita digitali, sijui ni
Lakini sema nini? Wewe unashuka wapi sasa? Wewe babu achana na hayo. Unashuka wapi?
dijitali.
Unashuka wapi sasa?
Mimi naenda pale kijiweni, kuna jamaa pia na makubaliano ya kukutana naye.
Sawa basi hamna shida, mimi nashuka kempu. Wewe tutawasiliana babu, tutawasiliana bwana, acha maneno mengi wewe mzee.
Sababu nitakuwa
Namna gani ya kuyabadilisha maisha ina maana unakuwa unatengeneza vitu vinakuwa hata kama visipokuwa simple vikawa ni vizuri. Namna gani unakuwa unajua namna gani utavifanyaje? Utavitengeneza
Nimewapata sijamani. Ni mara ngapi nilikuwa nakuuliza juu kwamba mahusiano ya pembeni? Huyu nani? Sina kuuliza mtoto wa kike jamani, watoto wa kike mbona mliziki? Niwape nini? Nikupe nini dunia? Hilo riziki. Ah, wewe sitakuoa.
Sikia babu.
Tuongee na wewe. Naongea na wife.
Unajua nilikuwa nakutafuta siku nyingi sana. Najiuliza kila siku mchumba wangu anasumbuliwa na nani? Kumbe wewe ndio unamuencourage.
Jamani, msipigane basi. Zulu, msipigane. Unafanya nini Zulu? Msipigane. Sonya, usipigane basi. Napigana nini sasa? Sasa nini sasa Zulu? Msipigane Zulu. Zulu, msipigane Zulu. Acha Zulu. Sonya, jamani msaada. Msaada!
Hey, ndio mzee, hey. Wewe, Sonya, mambo gani hayo unafanya?
Ndio huyo mpuzi nilikuwa namtafuta kila siku.
Wewe, Sonya, mambo gani haya mdogo wangu? Utaua watu bure.
Sikiliza babu. Sikiliza babu.
Mzee vyenyewe kamejishia hiki.
Ndio huyo mpuzi tulikuwa tunamtafuta kila siku.
Utaua huyu mzee.
Nakwambia babu, nakwambiaje? Tamtafuta bado hakijaisha.
Sasa nikwambie, hebu twende polepole ili tutaingia kesi ya bure.
Nakwambiaje? Tamtafuta bado sijamaliza.
Tutaingia kesi ya bure mdogo wangu, mimi nakwambia kila siku. Hata siku zile nakwambia acha kupigana na hawa. Kazi ka watu wako kamejishia mzee. Utaua mdogo wangu.